Mwanjala. Serikali imeombwa kubadili muundo wa bodi ya wahandisi nchini na kuitwa Baraza la Wahandisi ili kutoa fursa kwa wataalamu wa kati wakiwemo mafundi mchundo na mafundi sanifu kuweza kuwa wanachama wa bodi hiyo ambayo kwa sasa wanachama ni wahandisi tu. Jamila Omari anaripoti.
Rais wa Taasisi ya Wahandisi nchini, Profesa Joseph Runyoro, ametoa kauli hiyo wakati wa kongamano la 10 la wahandisi Afrika Mashariki linalofanyika jijini Arusha, kongamano linaloenda sambamba na mkutano mkuu wa mwaka wa Taasisi ya Wahandisi nchini. Profesa Runyoro amesema changamoto kubwa inayowakabili wahandisi hivi sasa ni muundo wa bodi hiyo ambayo mhandisi ndiyo anatambulika, wakati katika kazi mafundi mchundo na mafundi sanifu ni sehemu ya wahandisi na wana umuhimu mkubwa kwa kuwa mhandisi hawezi kufanya kazi peke yake bila ya kuwa na wasaidizi hao.
Lakini sasa hivi kwa sababu technician hawapo, engineer anapaswa kazi afanye kazi za chini, na akifanya kazi za chini ambazo hajajifunzia, wananchi mnasema maengineer wa siku hizi hawajui kitu. Ni kwamba tumeharibu base ya kule chini. Kwa hiyo tungeomba serikali ingeangalia muundo huu wa Engineers Selection Board ibadilike, iitwe Engineers Council.
Baadhi ya wadhamini wa kongamano hilo ni kampuni ya saruji ya Rhino, ambapo meneja mkuu wa kampuni hiyo William Malonza akizungumza na Channel 10 ametoa wito kwa wahandisi nchini kutumia saruji ya Rhino ambayo inazalisha saruji bora ambayo ina uwezo wa kuhimili hali yoyote ya hewa ikiwemo chumvi chumvi na unyevunyevu.
Sasa wahandisi wa Tanzania, sisi kama kampuni ya Rhino tunawaambia wasikuwe na wasiwasi wowote wakiwa kule nje. Sasa zile wanafanya specifications za kwao, wajue bidhaa vyote vipo hapa hapa Tanzania na tunazalisha kwa viwanda vyetu Tanga na kule Mkuranga. Tumejipanga kwa njia ya kuhakikisha ubora wetu uko sawa, na ndio kwa ajili tumeleta hii sementi ambayo tunasema ina slag ndani yake ili iweze kutatua matatizo ya chumvi na unyevunyevu kwa watu ambao wanatengeneza matofali na pia kwa ujenzi wa kawaida.
Kauli mbiu ya kongamano hilo ni mafanikio ya maendeleo endelevu ya malengo ya Umoja wa Mataifa katika ufumbuzi, teknolojia na uhandisi. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.